Kucheza kwenye uwanja mgumu Alex Ngereza Manungu Turiani pale. Hajatoka timu hata moja Songea United. Bila shaka itakuwa ni mchezo mgumu kwao. Na Melis Medo kwa jinsi ambavyo amekuwa akicheza, Raizin amekuwa akimtumia vilivyo na amempa matokeo kwenye mechi zote ambazo amecheza.
Of course ni mechi ambayo itaenda kwanza kutuonesha ile test ya championship, ubora kabisa wa championship kwa msimu utakuwaje kwenye hizi timu ambazo zinagombania nafasi ya kupanda ligi kuu. Melis Medo hajapoteza hata mchezo mmoja mpaka sasa, lakini pia kwenye uwanja wake wa nyumbani ameshinda mechi zote.
Mechi mbili.
Mechi mbili kacheza nyumbani kashinda mechi zote. Lakini pia Songea mechi zake mbili naye za nyumbani zote pia alishinda. Na akaenda tena kushinda tena mechi nyingine ya away Dhidi ya African Sports.
dhidi ya African Sports.
Na sasa hivi anaenda tena Manungu pale, mechi yake ya nne hiyo anaenda kucheza, lakini ya pili akiwa anaenda kucheza ugenini. Kisaikolojia ukiwa umeshinda michezo mitatu mfululizo inakuwa rahisi sana kwenda kuandaa plani ya mchezo unaokuja bila kujali kwamba huyo unaenda kucheza naye ana ubora kwa kiasi gani. Kwa maana ile winning spirit tayari kwa wachezaji, yani mchezaji mmoja mmoja kwenye timu tayari anaamini kwamba tuna uwezo wa kushinda aina yoyote ile ya mechi. Kwa hiyo tayari kisaikolojia kwa walimu wa timu zote mbili wana advantage ya kuwini saikolojia za wachezaji wao. Unakuja sasa kwenye swala la kimbinu na kiufundi, hapa ndipo ambapo pamebakia ndani ya dakika 90. Ndio tutaenda kujua tofauti ya Ivo Mapunda na Melis Medo, namna gani ambavyo kila mtu ataweza kucheza na mwenzake kimbinu na kwenda kuexpose madhaifu yake na kwenda kumsaidia kupata matokeo ambayo ni mazuri. Ivo ana wachezaji wazuri sana. Ana wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha mchezo muda wowote ule. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Saidi Zanda.
Yeah, very talented player.
Ni mmoja ya wachezaji ambao ni talented sana kwenye kikosi cha
Ukisema anaweza kubadilisha matokeo wakati wowote, unabadilisha kwa mtindo upi?
Yani, Ndio maana nimemtaja kwanza huyo mchezaji kwamba unaweza ukaanza naye bench. Alafu muda mchezo unavyozidi kwenda ikafika wakati labda umezidiwa kimbinu uwanjani. Ukamuingiza akaenda kukupa option wewe mwalimu pia uwanjani. Kwamba akaenda kufanya kitu ambacho kinaweza kukupa wewe solution ya namna gani utashinda mechi kupitia uwezo wake binafsi.
Kwa kutumia uwezo wake binafsi. Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Songea ambao wana uwezo wa kwenda kumpa mwalimu option uwanjani. Kiasi kwamba haogopi kwenda kucheza labda dhidi ya Mtibwa au dhidi ya Mbeya City au dhidi ya Mbuni au TMA, kwa sababu ana wachezaji ambao wana uwezo wa kumpa option muda wowote.
Land Rover Festival 2024. 2024.